Kwa hiyo mwanafunzi ambaye unasoma IT na networking kwa ujumla wake, najua mara nyingi unatumia Cisco Packet Tracer katika kufanya simulations za networking. Lakini sio mwanafunzi pekee, bali hata wewe engineer ama network administrator katika kampuni ama taasisi fulani, pia unatumia Cisco Packet Tracer katika kufanya testi mbalimbali za networking. Sasa leo hii nakuletea solutions mbili ambazo zitakufanya ujihisi kama upo katika mazingira halisi ya networking, kwa maana kwa vifaa na ile miundombinu. Sasa ungana nami katika video hii hadi mwisho, naamini utajifunza kitu na utafurahia hizo solutions. Karibu sana. Sasa kama ambavyo unafahamu, tulikuwa tunatumia Cisco Packet Tracer ama GNS3. Of course hadi sasa hivi bado tunazitumia kwa sababu ni nzuri sana. Lakini mimi leo hii nimekuletea hizo solution mbili ambazo pia nazo ni nzuri zaidi. Ukizitumia hizi uta enjoy. Okay, so ya kwanza inaitwa PNET Lab. Inaitwa PNET Lab. Kwa ukiingia kwenye web browser ukiandika PNET Lab, katika hii link ya kwanza kabisa ndio ambayo tutaitumia katika kudownload hiyo setup ya virtual machine yetu ya PNET Lab. So ukiingia hapa, tukiingia katika link ya kwanza tutaona hapa itatuleta hapa katika hii page. Kuna maelezo mengi sana, lakini mimi nataka ukliki download now. Ukifika hapa pia kuna maelezo, kuna step ambazo amekuandikia. Ukizifuata hizi step hata bila kusikiza hii video, pengine unaweza ukafanikiwa kabisa kuinstall hii platform yako na ukaweza kuitumia katika kufanya network simulations mbalimbali. Okay, so utaenda chini kabisa sehemu ambapo ameandika link download PNET, utakuwekea version ambayo ipo hapo. So katika kipindi ambacho utakuwa umeangalia hii video, pengine version inaweza ikatofautiana, lakini mimi kwa kipindi hiki ni hapo unaona ni 4.2.10, hiyo ndo version ambayo ipo. Kwa hiyo utaingia katika link ya kwanza na utaenda kuidownload. So utaklik hapo download ili kuweza kuidownload. Utaklik hapa anyway, download anyway. Okay, mimi tayari nilisha download hii setup yangu kama unavyoona hii hapa, lakini wewe kama bado hujaidownload utasema tu save, unaweza ukaidownload. Okay, so hiyo ni PNET Lab. Of course nitakuwekea hii link katika hii video kwenye description hapo ili upate urahisi na wewe kuweza kuidownload hii PNET Lab. So solution nyingine ni hii hapa, inaitwa eve-ng. Inaitwa Eve-ng. Ukiingia katika hii link ya kwanza nayo nataka uende hapa kwenye download moja kwa moja, alafu utaachana na hii professional kwa sababu itahitaji uilipie. Nenda kwenye community edition huku chini, alafu utakliki hii hapa, subiri ni zoom hapa, hii hapa kwenye Google Mirror hapa. Utaenda hapa kwenye Google Mirror ndio utaenda kuidownload hiyo. Okay, so pia utasema download anyway. Kama ambavyo wanaona hapa ina GB 2.72. Kwa hiyo pia nao uta start download. Ikimaliza kudownload nitakupeleka sehemu nyingine uone kitu gani cha kufanya. So tuiache kwanza imalize kudownload, alafu tutarudi. So baada ya kudownload hizo setup zako zote mbili ya PNET Lab na Eve-ng ambazo nataka nikuonyeshe, utaingia katika Vmware Workstation. Kama huja install basi unaweza ukainstall haraka. Pia kama huwezi kuinstall ama hujui jinsi gani ya kuinstall Vmware Workstation, utaangalia katika video zilizopita naelekeza jinsi gani ya kudownload na kuinstall. So ukifika hapa utaingia katika Open Virtual Machine hapa. Sasa tuanze na hii Eve-ng kuinstall, tuone jinsi gani inavyoonekana hii solution. Kwa tutaifungua hapa.
Lakini kumbuka hii lazima uwe ume extract baada ya kuwa ume download. Kwa maana ukiingia katika ile faili ya download huku compressed, utaona hii hapa eve-ng, utaona hapa eve-com, kwa maana uta extract itakuja faili kama hii hapa. So ndani ya hii faili ndo utakutana na aka ka OVF file. Hii ndo ya virtual machine yetu ambayo tunaenda kuitumia kule. So turudi hapa. Kwa utaingia katika home. Ukiwa katika home utaingia kwenye open virtual machine, utaifungua. Ukiifungua inategemea wewe unataka kufanya kazi gani katika hii virtual machine, ndio jina ambayo utaipa, au unataka hii lab yako uiteje hii lab yako, sawa eh? So mimi hapa nitaita labda Eve, nitasema Eve lab, Eve lab, alafu nita import. Baada ya kuwa tayari nimeimport Eve lab yangu, kama ambavyo unaona hapa, naweza nikaingia kwenye setting. Kwenye setting kuna GB 8 za memory ambazo unaziona hapo. Unaweza ukaziongeza au ukazipunguza, inategemea na kompyuta yako ina RAM kiasi gani. Hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia, kwa sababu usije ukaweka RAM kubwa ikakuletea shida katika performance ya kompyuta kawaida. So na processor pia alikadhalika utaangalia uwezo wa mashine yako. Hapa katika virtualization engine, subiri nipa zoom ili upaone vizuri. Ni muhimu sana kutiki hii hapa, hii ya kwanza virtualize Intel VTX. Hii hapa ni muhimu sana kwa sababu bila kufanya hivi kule mbele wakati unaweka zile node ama zile appliance kwenye hii virtual yetu machine itakuletea errors nyingi sana. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana ku enable tangu mwanzo. Kwa baada ya hivyo katika network adapter hapa imekaa bridged, lakini mimi nataka nitumie DHCP ambayo ipo katika kompyuta yangu, basi nitakliki NAT. Kwa hiyo nitaenda kwenye NAT. Lakini kama unataka kutumia tu IP, utaweka kwenye hiyo bridge au utachagua option ambayo unayohitaji. Of course tayari hii nilizungumzia katika video zilizopita. Unaweza ukaangalia jinsi gani ya kucheza na hizi network adapter. Ni muhimu sana kuzifahamu. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye hiyo NAT and then nita click OK. Sasa hapa tayari setting yangu imekaa sawa sawa. Kinachofuata nitaiwasha hii mashine yangu. So kama ambavyo unaona mashine yetu tayari imewaka na imetuletea hapa IP kama unavyoona HTTP, alafu kuna IP hapa mbele ambayo ni 192.168.31.139. Hiyo ndio IP ambayo tutaitumia kuingia kupitia web browser ili kuaccess virtual machine yetu. Lakini pia hii IP ndiyo ambayo tutakayoitumia endapo hii mashine yetu tumeweka labda kwenye server fulani, alafu tunataka tu access kwa kupitia remote, kwa maana tutatumia PuTTY ama kama unatumia kwa maana fupi ya kui SSH, ama kama unataka kufanya telnet kwenye hii mashine basi unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo hii ndio IP ambayo tutakayoitumia. Sasa cha kufanya hapa tutaingia kwenye mashine kwanza. Kuna configuration ndogo sana za kufanya, ambapo hapo kwenye login tuta login kama root, alafu kwenye password tutaweka password kama Eve. Tutaandika Eve kama ambavyo unaona hapa juu ametuandikia default root na password ni Eve. Kwa tuta press enter. Kuna default configurations ambazo tayari tuliziona kule, lakini pia hapa kuna configuration, basics configuration. Kwenye password unaweza ukaacha hiyo hiyo root, unaweza ukaacha root au ukaibadilisha kulingana na mahitaji yako. Hapa kwenye name ni ambavyo wewe unaamua, mimi nitaacha name ikawa ni hiyo hiyo tu. Kwenye domain sisi hapa hatuna DNS, kwa tutaiacha tu kwa sasa hivi.
Na kwa sababu kule niliweka NAT, acha tutumie hii DHCP. Lakini we kama utatumia bridge ama option nyingine kule kwenye network adapter, basi utachagua static. Uta press enter. Hapa kwenye type the host name, IP address of NTP, sisi hatuna NTP server kwa kufanya hii clock synchronization, kwa hiyo tutaacha hivi hivi, tuta click tu, I mean tuta press enter. Alafu hapa tutachagua sasa choose how the Vim can connect to the internet. Kwa mimi nitasema tu connect direct. Kwa hiyo tutafanya direct connection, tuta press enter. So mashine yetu ina install. Sasa baada ya kumaliza tunaweza sasa tukaachana na hii Vim. Kama ambavyo nimekuambia, kama utataka kufanya SSH, utachokifanya utaingia either kwenye put ama kwenye CMD, alafu utaandika ile IP ambayo ni 192.168.31.139. Utaklik yes. Kama ambavyo unaona mashine yetu tunaipata hapa. Kwa password I mean username, login name yake utaandika root na password utaandika eve. Sorry, password pia utaandika root. Kwa hiyo utakuwa umeweza kuingia katika mashine yako. Sasa hadi hapa, kwa maana hata kama upo nje ya ile mashine yako ama katika ile host ambao umetengenezea hii Vim, basi unaweza tayari ukaiaccess hii mashine yako kupitia SSH. So hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza, I mean hatua ya pili unaweza ukafanya SSH pia. Baada ya hapo tutatumia ile ile IP. Tuingie hapa, hizi nilikuwa nimetest mwanzo. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tutaingia katika browser, alafu tutaandika ile IP, okay, ambayo ilikuwa ni 192.168.31.139. So tukifika huku username itakuwa root au unaweza kusema ni admin, username ni admin, sorry, username ni admin, alafu password ni eve. Okay. So kutoka hapa tayari tupo katika platform yetu ambayo tunaweza tukajidai sasa tukatengeneza labs kadha wa kadha. Hapa unaweza uka create new lab, umeona eh? Unaweza uka create new lab, lakini huko kuna main, unaweza ukaangalia kuna management hapa, user management utaona. Okay, hapa kuna system status, system logs, umeona kuna vitu vingi sana humu ndani vipo, sawa eh? So si tutaingia hapa hapa kwenye main, alafu tuta create new lab ambayo hii lab tunaweza tukasema ni test version 1. Hapa hata unaweza ukajiweka wewe au kama nani, ni sio mandatory field. Hapa katika description utasema tu labda ni lab ama ni test, vyovyote unavyoamua. Task utaamua mwenyewe. Unaweza kusema ni OSPF configuration, vyovyote vile, alafu ka click save. Kwa hiyo utakuwa sasa umeingia katika uwanja wako wa lab. Sasa kufika hapa, uki right click katika uwanja popote pale, uki right click utaingia kwenye node. Ukiingia kwenye node utaziona hizi zote ni node ambazo unaweza ukaziweka, I mean zile appliance unazoweza ukaziweka hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kuna Sophos, kuna Windows, kuna Windows Server, kuna Zabbix monitoring kwa ambao wanafanya network security. Ni nzuri sana ukitumia hii platform ukajifunza vitu vingi. Sophos XG, kuna Trend Micro unaweza ukaiona hapo. Kwa hiyo unaweza ukatumia vitu vingi, kuna pfSense Firewall, kuna Palo Alto, kuna vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo hizo ni images ama nodes ama tunasema ni appliance ambazo unaweza ukaziweka katika hii lab yako. Sasa kuna kitu kimoja muhimu sana, jinsi gani unaweza ukaweka hizi node. Hizi node utaziweka kwa kufanya hivi, unatakiwa uwe na hii WinSCP.
Kwa ajili ya kuweka zile node zako kule katika EVE-NG. Hapa tu utaandika IP yake ya ile machine ambayo ni 192.168.31.139. Alafu username ni root, password pia tumia hiyo hiyo root. Ta click yes. Sasa hapa utaingia hapa, alafu utaingia kwenye sehemu ameandika OPT. Kwenye OPT utaenda sehemu ameandika Unit Lab. Kwenye Unit Lab utaingia kwenye add-ons hapa. Alafu kama unataka kuweka node, I mean unataka kuweka either router au switch ama kuna computer, kuna firewall na vitu vingine, hapa ndo kwenye uwanja wake sasa. Kwa maana kwenye Dynamics hapa utaweka router, subiri tuizoom hapa. Kwenye Dynamics hapa utaweka router, kwenye IOL utaweka switches, kwenye QEMU hapa utaweka other nodes zile. Okay. So kwa mfano tunaweza tukachukua appliance moja huku. Subiri tuingie wapi huku, tutafute kwenye SINGO Media, kwenye images. Kwenye images hapa tuchukue hii hapa, hii ni router, tuweke hapa kwenye Dynamics, utaweka kama hivi. Kosa baada ya kuwa umeiweka utakuja kuiona kule katika ule uwanja wetu wa lab. Lakini sasa tofauti ya hii EVE-NG na PNET Lab ambayo naenda kukuonyesha ni kwamba baada ya kuweka hivyo ni lazima uje huku katika command line uweke commands ili kitu uweze kukiona huku kinatokea. Okay? So hapo ndo kwenye utofauti kidogo. Kwa wale ambao hawapendi command watakuwa wanaichukia EVE-NG, lakini kama unapenda command ni kitu tu rahisi, unaweka afu inakuja inaonekana. So hii ni platform ya kwanza ama solution ya kwanza ya EVE-NG. Sasa kwa solution ya pili inaitwa PNET Lab ambayo nayo acha nikuonyeshe hapa. So tutarudi kule, kwa maana utaingia sasa katika home hapa, alafu utachukua ile faili yako ya PNET Lab mahala ambapo umesave. Mimi tayari nilisave hapa, ambayo ni hii hapa. Uta open hapa. Hii nayo utainame. Mimi kwa sasa hivi nitainame kama PNET. Alafu uta import. So baada ya kuwa umeimport, process ni ile ile, utaingia kwenye setting. Kwenye setting utaangalia RAM hapo ni GB 8, lakini processor ameweka GB 4, hard disk ameweka GB 100. Jukumu ni lako either kuongeza au kupunguza kulingana na uwezo wa mashine yako. Katika network akaniwekea hapa adapter mbili, adapter ya kwanza akaweka NAT, adapter ya pili akaweka bridge. Kwa mimi nitaacha kama ilivyo. Uta click OK. So tutaiwasha hii mashine yetu, lakini cha kuzingatia zaidi kuna hii sehemu ya processor, lazima uhakikishe imekaa virtualization Intel VTX, kwa maana hii hapa. Okay, so utaitiki hii alafu uta click OK. Tutawasha mashine yetu hapa. So mashine yetu baada ya kuwa imewaka, kuna configuration nayo ndogo sana ambayo tutaenda kuifanya, inafanana na ile EVE-NG. Kama unavyoona tayari IP yetu ametuletea hapo ni 140 ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuaccess hii mashine either through SSH au kule kwenye web browser ili tuweze kuona zile lab. Kwa hiyo hapa tutaingia sasa kwa kuandika kama ambavyo unaona default ni root na password ni pnet. Kwa hiyo tutaandika root, password tutaandika pnet. Ikija initial configuration zile ni kama kawaida, tutaandika root kama password yetu. Hapa pia tutaandika root. Kwenye domain DNS tunaweza tukaacha hivyo hivyo. Kwenye DHCP pia tuache hivyo hivyo.
Hapa hatuna NTP server, tuna press 2. Hapo pia tutatumia direct connection, tuta click OK. So mashine yetu iko tayari, tunaona hapo ina boot. So baada ya kumaliza kuboot, kama unavyoona mashine iko tayari, tutaachana nayo hii. Sasa kama tunataka tu access through SSH, basi tutaingia kwenye put, tutaandika hii hapa IP unayoiona hapa, tutaweza kuifikia hii mashine. Lakini kama tunahitaji sasa tuende kwenye lab yetu, tutaingia kwenye web browser kama kawaida. Hapa sasa hivi tutaandika IP 192.168.31.140. Sasa kuna option mbili, kuna online mode na kuna offline mode. Mimi nakutaka uingie kwenye offline mode kwa sababu sometime unaweza ukatengeneza labs alafu ukashindwa ku access through online. Kwa sasa hivi tutaingia kwenye offline mode, lakini wewe jukumu ni lako. Hapa kama ambavyo unaona tayari ametupa hapa default account to login is admin as a username na pnet as a password. Kwa tutaingia kama admin na password itakuwa ni pnet. Hapa chini kuna verification ipo hapa, tutaandika hapa VH after click login. So baada ya kuwa tayari imefunguka, inafanania kabisa na Eve kama ambavyo unaona, lakini sisi tutaingia sasa hapa tena, tuta create lab yetu, new lab. Hii tutaita tu lab kwa sasa hivi. Alafu description unaweza ukasema ile pia ilikuwa ni OSPF, tuseme tu OSPF configuration hivyo. Huku tutaacha kama ilivyo, ukiamua kubadilisha utafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi sina mahitaji napo, kwa nitasema add. Tayari hapa lab yetu imefunguka. So uki right click katika uwanja hapa utaona kuna node, kuna network, kuna picha, kuna text, kuna line na hizo kuna undo position, redo position. Ukiingia kwenye node hapa unaona hakuna chochote. So ili uweze kuvipata ni lazima ufanye the same process. Kwa hiyo utaingia katika WinSCP huku, ukishaingia kwenye WinSCP utaweka hizo node zako. Sasa tutoke hapa kwa sababu hapa tulikuwa kwenye EVE-NG. So tutoke hapa tuifungue tena, lakini hapa IP sasa tutabadilisha, tutaweka 192.168.31.140. Alafu password itakuwa ni root, itakuwa root. Username na password itakuwa root root. So tutakuwa tumeingia hapa. Tukifika hapa kama unavyoona tutaenda katika folder wameandika OPT ambayo ni hii hapa OPT, alafu tutaenda kwenye PNET Lab hapa, tutafungua hapo, tutaenda kwenye add-ons. Kwenye add-ons hapo tutafungua. So kama nataka kuweka router, images ama nodes kama tunasema, tutaweka kwenye dynamics. Ukitaka kuweka switch tutaweka kwenye IOL. Ukitaka kuweka firewall na other nodes utaweka kwenye QEMU hapo. Okay? So tufanye tunaweka router labda kwenye dynamics hapa, tutafute image ya router ambayo ni hii hapa, utadrag afu utadrop hapo. Baada ya kuwa umemaliza, uzuri wa PNET Lab sio lazima uende kule kwenye put, niseme kwenye SSH huku. Sio lazima tuingie huku 31 140. So lazima sasa tuingie huku afu tuanze kuweka commands. Tutakachokifanya huku huku tu kwenye uwanja wetu hapa, I mean kwenye browser. Tutakachokifanya tuta close kwanza hii lab. Tuki close hii lab tutaenda kwenye system hapo, alafu tutaenda kwenye sehemu ameandika system settings. Tutafungua hapa kwenye system settings, alafu tutasema fix permission. Ukiklik fix permission, kama ambavyo unaona tayari imekuwa successfully.
Tutarudi katika running lab yetu, tutaifungua. Tukiifungua tuta right click, tutaenda kwenye node. Tayari unaona tunaweza kuipata ile image yetu ama appliance ya router yetu. Kwa hiyo ukiklik hapo utachagua tu image ambayo unaitaka. Utachagua image ambayo unaitaka itaonekana vipi kule. Kwa hapa kuna image ni nyingi sana. Okay, hapo unaweza ukaklik kwa kusema next ili upate image nyingine kama zile kule haujazipenda. Kwa either utasema tuweke hii hapa, alafu utaweka number of nodes. Kwa mfano unataka ziwe ngapi hizi router zako? Ziwe mbili, basi utaweka zitakuwa mbili. Alafu huku kwenye RAM pia kwenye NVRAM, kwenye RAM utaamua jinsi gani ya kuweka. Kwenye slot pia inategemea unataka utumie slot zipi katika hiyo router yako. Inafanya kazi kama a real router kama ambavyo unafahamu. Kwa hapa tuta click OK kwa ajili ya kusave, tutasema save. Kama unavyoziona ziko mbili hizi hapa tayari. Kwa hiyo hapa unaweza hizi ukaziunganisha, unaweza ukaziunganisha hizi router zako. Okay. Sasa unaweza ukaiwasha hii router uone jinsi gani inawaka. Uta click start. Ukiklik start, alafu utaklik hapa ili uifungue, kwa utasema open, ambao ni hii hapa tayari. Router yetu kama unavyoona ina boot. Hapa utasema yes or no, installed IMA. Hapa nitasema no. Kwa initial configuration dialog kama ambavyo unaona nimesema no, kwa itaanza, nitaweka zile configuration zangu ambazo mimi nazihitaji. Kama wewe ushawahi kutumia router, switch, nadhani unafahamu kwamba hey, ambayo inaonekana kama router wa kweli. Yes, hii inaonekana kama ni router wa kweli kwa sababu hata zile iOS image tunazoweka tunaweka ni zile za ukweli kabisa ambazo kile ambacho wanakifanya hapa ndicho utaenda kukiimplement ama kukideploy kule katika environment halisi kabisa. So hiyo ilikuwa ni namna ya kuweka hiyo node. Sasa kuna pack ambayo ipo unaweza ukaitumia. Ni hii hapa, nilidownload huku katika images. Ni hii hapa EVE-NG pack. Hii hapa ni inafanya kazi either kwenye PNET au kwenye EVE-NG. Ni nzuri sana. Hii unaipataje? Utaipata kule kule katika EVE-NG website hapa. Ukiingia hapa utaenda katika Windows Client side. Ukiingia hapa katika Windows Client side, chini kabisa hapa utaona hii hapa download links, Windows Integration Pack ndio utakaoichukua hii hapa. Kwa hiyo ukichukua hii pack ukidownload utapata kitu kama hiki hapa. Hii ukiinstall itakuletea vitu vingi sana. Itakuletea vitu vingi sana. Subiri tu install hapa tuone tunapata kitu gani na kitu gani. Okay, tuifungue hii. Tukiinstall utaona hapa tutapata PuTTY, tutapata Plink, Ultra Wrapper, tutapata Wireshark, tutapata vitu vingi sana mpaka Ultra VNC tutaipata. Lakini kwa sababu tayari mimi nilikuwa nayo, haina haja mimi kuinstall, nita cancel. Kwa hiyo kama ulikuwa hauna, unaweza ukainstall hii moja tu ikakuletea hizo package zote, hatimaye ukaweza kufanya lab zako zikawa ziko vizuri sana tena sana. Okay. So nadhani umeenjoy hii session. Kama kuna kitu ambacho utahitaji kukijua zaidi katika PNET Lab na EVE-NG, sasa jinsi gani tutafanya configuration pale ndani, utaweka comment yako hapo chini. Lakini leo hii nilikuwa nataka nikuonyeshe hizi solution mbili ya EVE-NG na PNET Lab. Kama bado hauja subscribe katika hii channel unaweza kufanya hivyo, lakini kama umefanya hivyo afu umesahau kubonyeza hiyo alama ya kengele, fanya hivyo ili uweze kupata notification mara ambapo mimi na update. So mimi na timu yangu tunakushukuru sana kwa muda wako. Usiache kusubscribe kama hujafanya hivyo. Pia utabonyeza alama ya like, utafanya kushare.
Nadhani tukutane wakati mwingine, lakini comment yako ndo muhimu zaidi kwetu sisi. Bye bye.